Haya, Nanyuki DEB, tumkaribishe rais wetu kwa makofi. Makofi na vigelegele kwa Rais William Ruto.
Rais Ruto karibu DEB. Rais Ruto karibu DEB. Rais Ruto karibu DEB.
Asanteni. Basi hivi sasa rais atatia kitabu cha makaribisho ya wageni sahihi kuonyesha kwamba alifika Nanyuki DEB Primary School.
Story building, but they are all condemned. You see them. So you are coming up with 6 of them and a ablution block, both for the people and for the teachers. Then next to it is boundary. Next is Dorori Primary School. Dorori Primary School, we are doing an administration block for them and also a ablution block. Then next, where we are going for the housing project, is Bugoma Primary School. Bugoma is benefiting from phase 2 of housing projects. They are doing the whole school again, afresh, because the whole school is also condemned. Then next to it, the fence, is Inoro Secondary School. Again, they are benefiting with a library, computer lab, and about a block of 16 classrooms. Then we have the Gido, as I told you, is just at least 1 kilometer from here. The Gido Primary School. Then we have Riki. Riki Primary, again, is another 15 minutes by road. They are also benefiting with a admin block and a computer lab. Next to it, the fence, is a special school, Riki Special School. They are also benefiting from your program with a dining hall and a kitchen for the special school. So in not 30 classrooms, 30 plus 16 for Inoro, 46, and another different from the housing, and another like 8 of them. So in total, you'll be doing almost 60 classrooms in this town, and about 5 at the main block, and 4, 3, 2 computer labs, and a kitchen.
Basi watoto, hivi sasa Mheshimiwa Rais anakwenda kufungua lile bamba pale kuonyesha kwamba sasa ujenzi hapa ni rasmi. Tuwe tayari, tutamshangilia wakati wa kufungua, eh? Haya, tumshangilie rais kwa makofi. Ameshafungua rasmi ujenzi wa Nanyuki DEB Primary School kwa madarasa na mambo bado, kwani atapanda pale juu na atakuwa fundi tukiangalia sisi. Atawekelea jiwe la msingi na aweke simiti sote tutatazama. Haya, kina mama, tuendelee na muziki.
Makofi ya rais akija kutuongelesha, tumkaribishe kwa makofi. Karibu sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari. Atumia ciehagemi. Haya, makofi ya rais ndio huyo basi akituongelesha. Karibu sana rais. Wapi makofi ya rais?
Watu wa Laikipia hamjambo? Nanyuki moriega, Mwathani agocwo, Ngai no mwega.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimefika hapa Laikipia leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Laikipia County. Mimi nawashukuru sana wana Laikipia kwa sababu ya mambo ya muungano na umoja ambayo uko nayo ama mko nayo kama watu wa Laikipia. Na leo mimi nimefika hapa na viongozi wengi kwa sababu wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, tunataka mambo ya maendeleo ya Laikipia iwe katikati ya hiyo maneno ya maendeleo ya Kenya. Ya muhimu zaidi ni masomo ya hawa watoto wetu. Nyinyi mnajua kama watu wa Laikipia, kama wazazi, ya kwamba elimu ndio inatupatia usawa, ndio inafanya mtoto wa tajiri na maskini wawe sawa. Ni kweli ama si kweli? Na sababu hiyo ndio leo mimi nimekuja kuungana na wazazi wa hii Nanyuki DEB, kwa sababu niliambiwa na mjumbe wenu ya kwamba tuko na madarasa hapa karibu inaharibika na mnahitaji madarasa mengine ndio watoto hawa wapate mahali pazuri pa kusoma, si ndio? Hapa nimeona ya kwamba tumeanzisha madarasa 6, lakini nimeambiwa na mwalimu mkuu huyu mama amesema ya kwamba hiyo madarasa pengine tungeongeza. Sasa wewe mama, mimi nataka nikueleze mwalimu, hiyo madarasa kutoka madarasa 6 nitaongeza iwe madarasa 10, si ndio? Na kabla sijaondoka hapa nitakuwa nimepanga hiyo kazi. Na mimi nataka hii madarasa ambayo iko hapa ijengwe mara moja, tukifungua next time mwezi wa 6 7, hii madarasa iwe imekamilika, hawa watoto wapate mahali pazuri pa kusoma. Na sio madarasa haya peke yake. Hii town yetu ya Nanyuki bado iko na ukosefu mkubwa wa madarasa, na ndio sababu nimeamurisha wizara ambaye inahusika na ujenzi ya kwamba hii Nanyuki, mbali na pesa ya CDF, Tutawajengea madarasa mengine 60 katika hapa Nanyuki town hii, ndio watoto wote wa town wapate mahali pazuri pa kusomea. Mnanielewa jameni? Tunaelewana? Kwa sababu ya muhimu, mimi nimeajiri walimu 76,000 kwa miaka miwili, na ni kwa sababu elimu ya hawa watoto ni muhimu, lakini mwalimu pia anahitaji darasa, si ni kweli? So tutahakikisha ya kwamba na huyu mjumbe wenu kazi yake sasa ni kufuatilia. Wewe Bwana Kiunjuri, kazi yako ni kuhakikisha ya kwamba hizo madarasa 60 zimejengwa. Tumeelewana? Mimi nimefika hapa pia Laikipia kwa sababu nilikuja hapa kwa mpango ya affordable housing. Hiyo kazi tulianzisha pale, mimi nimekuja kuangalia imefika wapi. Mimi naambiwa ya kwamba karibu inakamilika. Mimi nataka kupeleka macho yangu nione, kwa sababu tena nimeongeza ile nyumba tulianza nayo 200, sasa nimeweka kandarasi ya nyumba zingine 1,000 ya watu wa hapa Nanyuki, kwa sababu wale watu wote wanaishi katika vitongoji duni hapa, wale wanaishi kwa slums, tunataka kuwapangia makao mazuri, waishi kwa nyumba iko na stima, iko na maji, iko na mambo mzuri, kwa sababu tunataka kubadilisha mambo ya taifa letu la Kenya, na Laikipia na Nanyuki haitabaki nyuma. Tumeelewana jameni? Vile vile mimi nimefika hapa Nanyuki leo kwa sababu ya kuanzisha soko. Mimi nilikuja hapa na niliahidi watu wa Laikipia ya kwamba pale kwa soko tutawajengea sasa soko mpya ya shilingi milioni 350 kuhakikisha ya kwamba wafanyibiashara wetu kina mama mboga na wale wengine wote watafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna vyoo, mahali kuna usafi, ili biashara yenu iweze kusonga mbele na wakulima pia wapate mahali ya kuleta mazao yao, ndio tuweze kuuza, tuhakikishe wakulima wanapata mapato na chakula inapatikana katika taifa letu la Kenya. Watu wa Laikipia tunaelewana jameni? Leo asubuhi tena nimeanzisha mradi mkubwa wa Laikipia wa kuunganisha stima, kwa sababu wakati nilikuwa hapa mliniambia ya kwamba bado kuna manyumba mengi bado iko giza, si ni kweli? Sasa niko hapa na waziri wa mambo ya stima, niko hapa na PS wa mambo ya stima. Leo asubuhi tumeanzisha mradi wa shilingi milioni 720 kuunganisha watu 4,000 wapya kwa huduma ya stima. Mnanielewa? Na huyu Kiunjuri na hao wabunge wengine watatueleza kijiji gani haina stima, kijiji gani haijafikiwa na stima, sehemu gani haijafikiwa na stima, ndio tupeleke stima huko, tuondoe giza, tuweke mwangaza, shetani ahame. Ama namna gani jameni? Si namna hiyo? Unajua shetani anapenda mahali iko giza. So tukiwakisha mataa kila mahali, shetani atahama Laikipia hii. Ama namna gani watu wa Laikipia? Niguo kana tiguo? Tunaelewana namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Kwa hivyo mimi nimefika hapa leo kwa mambo ya kazi ya watu wa Laikipia. Pia kuna maneno huyu Kiunjuri ameniambia. Kiunjuri ameniambia kuna barabara imewasumbua hapa town kutoka Liki kwenda Ndukoma. Sijui kama nyinyi ndio mlimtuma ama ni propaganda yake. Ni mlimtuma huyu Kiunjuri, mkamwambia hiyo barabara ya kutoka Liki kwenda Ndurukuma ijengwe. Sasa mimi nimekubaliana na yeye, nimepanga sasa, si ndio Mwangi? Anasema ati niseme maneno kidogo hapa, lakini hao watu si wanataka kusikia hii maneno ama mnatakaje? Si ndio? So hiyo kazi ya barabara nimekubaliana na yeye. Kazi ya barabara pia ile ya kwenda Ruai, kwenda kutoka Trojan pale, hiyo barabara vile vile nimekubaliana na yeye. Nasikia hiyo barabara inawasumbua sana. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli hiyo? So nijenge hiyo barabara. Basi huyu muungwana amenieleza. Alafu kazi zingine nyingi tutakubaliana na nyinyi. Lakini nimefurahi sana kufika hapa Laikipia, kufika hapa Nanyuki. Mimi nawaambia watu wa Laikipia, watu wa Nanyuki, katika safari ya maendeleo ya Kenya, hii Laikipia itakuwa katikati ya mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, na sitaruhusu sehemu yoyote ya Kenya kubaki nyuma. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Kwa hivyo mimi niko hapa na viongozi wengi. Niko na naibu wangu anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Niko na huyu muungwana anaitwa Festus. Huyu Kiunjuri si mnamjua? Si ni mtu ya area? Niko hapa na gavana wetu Mheshimiwa, wapi gavana? Ngoja. Niko na gavana wetu hapa Bwana Irungu, mpigeni makofi. Niko na waziri wangu Bwana Kabogo. Mimi nasikia Kabogo ni nyati. Niko na mama wetu wa kaunti jameni, Jane Kagiri. Si mnajua huyu mama? Niko na deputy governor wetu, mpigeni makofi. Niko na mama Sarah Korere, mbunge wetu wa Laikipia North. Niko na huyu anaitwa Wainaina, mbunge wa kutoka kule wa Rift Valley. Niko na governor wa Embu anaitwa Cecily Mbarire, na pia chairman, huyu ndio mwenyekiti wa chama ya UDA. Pigeni makofi chairman. Niko na waziri hapa Mheshimiwa Julius Ogamba, ndiye anasimamia mambo yetu ya elimu, si ndio? Na niko na ndugu yangu hapa Nderitu Mureithi, ndio? Huyu Nderitu Mureithi sasa anafanya kazi na mimi. Mimi nimempatia kazi, yeye sasa ndio chairman ya Kenya Revenue Authority. Huyu sasa ndiye ananisaidia kukusanya ushuru. Sasa ile jina ya Zakayo mlimpatia, Zakayo mwenyewe ndio huyu. Haya, niko hapa na mama Rebecca Miano ambaye ni waziri wetu wa mambo ya utalii na mambo ya wanyamapori, na niko na mama wa ujenzi Alice Wahome. Yeye ndiye ananisaidia kupanga maneno ya soko, yeye ndiye amepanga affordable housing, yeye ndiye atashughulika na hii mambo ya kujenga madarasa haya. Tumekubaliana? Niko na huyu mrembo wenu anaitwa Silva Museya. Si mnamjua? Yeye ni PS wangu, anasimamia mambo ya wanyama pori na kupanga vile mambo itaenda mbele. Na niko na huyu Patrick Mariru. Huyu ni principal secretary wangu wa mambo ya defense. Yeye ndiye anasimamia wanajeshi wote na ni mtu wa Laikipia hapa. Na huyu anaitwa Mheshimiwa Mwaura, yeye ni spokesman wa serikali. Na huyu muungwana anaitwa Kimani Ichung'wah. Yeye ndio kiongozi ya watu wote huko bunge. Sawa sawa, tumekubaliana jameni. Sasa kwa sababu bado tuko na shughuli, Mwangi anasema tumechelewa. Asante sana, tutatembea pamoja. Thank you very much. I love you and God bless you. Baraka sana. Thank you. Thank you. Thank you very much.